Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Napenda kuchukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru ndugu yetu wa kutoka Oman ambaye ameweza kunitumia shilingi 120,000 kwa minajili ya kusaidia madrasa iliyoko katika eneo la Likoni katika kijiji cha Mangawani. Madrasa hii tuliangazia hivi majuzi na tukasema ya kwamba ni siku nyingi zimepita na bado madrasa kama hiyo au jengo lake madrasa kama hiyo limesimama, na alhamdulillahi tulipoirusha video kama hiyo akajitokeza ndugu yetu na akaweza kunitumia shilingi 100,000, na 100,000 hiyo ikawa ni sababu ya kulifanya jengo kama hilo liweze kunyanyuka na kwenda juu. Na sasa nimetumiwa tena shilingi 120,000 ambayo insha Allah pesa kama hiyo itakuwa ni sababu ya kulifanya jengo kama hilo likamilike na kuweza kuweka mabamba, ingawa bado utakuwa kwahitajika kiwango cha pesa takriban 150,000 au 200,000 ndipo jengo likamilike. Lakini hivi sasa na imani pesa kama hiyo shilingi 120,000 itaweza kulifikisha jengo kama hilo karibu na kukamilika.
Leo tumepokea 120,000 kutoka ndugu yetu Abu Shuraim. Mwenyezi Mungu amhifadhi insha Allah. Na ikiwa kesho insha Allah jengo letu kama hili tutaweza kulimalizia juu, itakuwa imebakia kijiti cha 100,000 ili tuweze kupiga palasta, rangi na kumalizia. Kwa hivyo tunawashukuru nyote ambao kwamba mliweza kuchangia madrasa kama hii. Madrasa kama hii iliweza kuasisiwa na Asayidi Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Laili, ambaye kwamba ameweza kuweka mwenyewe jiwe la msingi, ambaye kwamba aliweza kutupatia 100,000 wakati na huo. Kwa hivyo hii madrasa ni Asayidi Ahmad Ahmad Badawi. Insha Allah tunawaomba radhi, tunawaomba tena muweze kutusaidia ili tuweze kumalizia madrasa yetu ama jengo letu insha Allah taala, wabillahi tawfiq.
Na ndugu zangu watazamaji, mkiona nimeangazia mradi wowote, basi eleweni ya kwamba mradi kama huo nimeanza nao wakati nilipokuwa katika jiji la Mombasa. Ama ile miradi ambayo kwamba ni mipya ambao hivi sasa kuna wengi wanipigia simu na kuniletea message ili niende nikawaangazie, na nikawa nawaambia kuwa sipati kulifanya hilo. Ndivyo ilivyo, siwezi kutoka huku kuja huku na kuangazia miradi kama hiyo. Ama hii miradi ninayoangazia ni kwa sababu nilianza nao wakati nilipokuwa katika jiji la Mombasa. Na siku zote tunasema ya kwamba wakati tunapotumiwa amana, basi huwa hatuna namna ya amana kama ile, ila ni tufanye haraka haraka amana kama ile tuifikishe kwa wenyewe. Jambo kubwa ambalo kwamba mimi naliomba ni kuwa muendelee kutuombea Mungu ili mamangu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, na iwe ni sababu ya mimi kurudi katika jiji la Mombasa, na insha Allah nikiingia tu katika jiji la Mombasa nitaendelea na kwenda kuitembelea ile miradi ambayo mumeniomba nije niiangazie. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.